Kwa majina ni Pastor Irene Maria. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nafanya hii kazi ya Mungu nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu James Maina Ng'ang'a. Nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ametutoa na mahali anatupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu sana. Kuna kitu baba yangu aliongea na hiyo kitu nikaiweka kwa akili yangu. Alisema tukiwa crusade, sisi ni wanajeshi na tunataka kusafisha anga hii ya Mombasa. Tunataka kubadilisha anga ya Mombasa. Na kusema ukweli, nimeona anga ya Mombasa imebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Hii anga ya Mombasa imebadilika, maana baridi ambayo iko Mombasa si baridi ambayo iko kama mwaka uliopita. Bwana Yesu apewe sifa. Mvua ambayo imenyesha mahali hapa si kama mvua imenyesha hiyo miaka ingine yote. Kuanzia 2022 kurudi nyuma ilikuwa hakuna mvua hapa Mombasa. Lakini babangu aliposimama akasema tutabadilisha hii anga ya Mombasa, hakika anga imebadilika. Hata watu wamevuna, ama hamjavuna huku Utange Eunice? Watu wamepanda mahindi wamevuna, watu wamepanda mchicha imekuwa mingi mpaka ya 50, eh? Mpaka ya 50 ukipatiwa utagawanyisha mara mbili, maana na utakula umalize. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi napenda kuambia Easter Church, Mungu anasemanga ukinikaribia mimi hata mimi nitakukaribia. Vile vile baba yangu aliamua wacha nimkaribie Mungu, nigeuze hii anga ya Mombasa, tukuwe na crusade kila kona ya Mombasa. Amefanya hivyo. Na hata kuna kitu ingine nilikuwa nafikiria. Sunday iliyo Friday imepita. Ile Friday ingine sisi tulimalizia kesho hapa saa 8 kamili. Nikaenda kwa nyumba, nikifika kwa nyumba nikaangalia Emmanuel, nikaangalia CD kwa YouTube live, nikaona bado babangu anaabudu. Nilimwangalia mpaka saa 9:30. Nikajiuliza, jameni, mimi ni mtoto mchanga, nimemalizia kesha saa 8, bado babangu saa 8, saa 9 bado anaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bado anaendelea. Sisi ni vijana wadogo, lakini ashukuriwe Mungu, maana tuko na baba zetu wako mbele yetu, wanatuonyesha kile tunastahili kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Apostle Ng'ang'a, hakuna siku utamuona eti saa 9 ya usiku ana nini ama utamkosa kwa kesha. Lakini sisi watoto wadogo tunalala mpaka tunajisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uketi ujirudie, ujiulize, kwani uko na miaka mingapi? Ndio kuange mtu wa kulala kila wakati, mtu wa kulala kila wakati. Hauna nafasi hata ya kuabudu Mungu, hauna nafasi hata ya kutumikia Mungu. Wewe kazi yako ni kulala tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amweke miaka mingi, hata ikiwezekana 250. Ndio sasa afundishe hii generation. Maana hii generation inaenda kama inaharibika. Inaenda kama inaharibika kila siku. Hawawezi kukesha, hawawezi kuimbia Mungu, hata kumtolea Mungu hawawezi. Si kama wale baba zetu wa kitambo walikuwa wanachukua ng'ombe wanapeleka kanisani, wanachukua mahindi wanapeleka kanisani. Wasai wamechoka kwa kila jambo. Lakini Mungu atatushika mikono kwa sababu tuko na guidance ambao mbele yetu wako very active na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi siwezi fanya vitu tena kama vile babangu hafanyi. Kama babangu kesho anaweza maliza hata saa 9, hata mimi naweza maliza saa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. By the way, namkaribisha sana kwa kesha. Kesha yetu inaanzanga saa 3:30 na tunamalizia saa 8:30. Ndio tuchukue nafasi mahali kitambo tufike nyumbani, maana si mbali. Tuende tena tuabudu kwa nyumba hiyo saa 9 na dakika 20 tulale. Ndio Mungu atupatie maono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, Easter Church. Amen. Amen. Neno letu la leo, tukikumbuka mwezi huu wa 8 ni mwezi wa kuongea about God's love. Bwana Yesu apewe sifa. Na God's love ambayo nawafundisha siku ya leo ni kuhusu kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 30 kuanzia mstari wa 2. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 2. Hii shinda na hizi tabu unaziona hapa duniani ni kwa sababu watu wamekosa kusikia sauti ya Mungu. Shinda, mateso, mang'ang'ano yoyote unaona tunapitia kwa hii dunia ni kwa sababu sauti ya Mungu tumekosa kuisikia. Na ukijifundisha kusikia sauti ya Mungu, utakuwa rafiki ya Mungu. Maana hata babako mwenyewe akikwambia kitu ukose kusikia mara ya kwanza na mara ya pili na hata mara ya tatu, mtakosana. So ukitaka kukuwa rafiki wa Mungu ama ukitaka upendane na Mungu, lazima ufanye urafiki na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kupendana na Mungu, lazima ufanye urafiki na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Some.
Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 2. Biblia inasema, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. 3. Ndipo Bwana Mungu wako atakapo ugeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Tena atarejea na kukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako watu wako waliotawanyika wakiwako katika nchi za mbinguni za mwisho. Kutoka huko atawakusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutoa, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutenda mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Verse 6. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. 7. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Verse 8. Nawe utarudi uitii sauti yake, sauti ya Bwana, na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Verse 9. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Verse 10. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayepanda mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya, Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima, mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo, mpende Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri yake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen, Easter Church. Yes. Huo ndio upendo mkubwa sana wa Mungu, kwa sababu amekuelezea vizuri. Utakaposikia maagizo yake yote, utakaposikia sauti ya Mungu, Mungu wako, hapo ndipo utakuwa na miaka mingi ya kuishi katika hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuwa na miaka mingi ya kuishi kwa hii dunia kama usikii sauti ya Mungu. Saa hii kuna vifo nyingi, kuna mihangaiko mingi kwa sababu watu wamekosa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vile inawezekana eti mtoto wa miaka 5, 6, 10 akufe. Mungu anasema mtaishi miaka mingi mtakapotii sauti yangu. Bwana Yesu apewe sifa. So Easter Church, tutakapotii sauti ya Mungu, tutakaposikia sauti ya Mungu, tutakuwa na miaka mingi ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anaweza kufurahia kukufa. Na kama ufurahi kukufa, kitu ambayo itakuzuilia hiyo kifo ama kifo ya mapema ama premature death ni kupenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kukula vyakula eti ukule njae, eti ukule nduma, ndio ishi miaka mingi. Ukishapenda Mungu na ukisikia sauti ya Mungu na ukimjua Mungu, adui hana nafasi na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekosa kumtambua Mungu, na ndio unaona maadui wamekuwa wengi, kwa sababu unampenda Mungu, na vile unapenda Mungu unampenda tu na mdomo. Unapenda Mungu na mdomo, lakini yale mambo ambayo anataka ufanye wewe haufanyi. Bwana Yesu apewe sifa. So tunastahili tupende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu na kwa akili zetu na kwa nguvu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sie tupende Mungu, na ukitoka hapa kanisani tunakutana tena Jumapili. Ukuje usikie injili ya Mungu utoroke tena. Penda Mungu kwa roho yako yote. Mtu ambaye unampenda kwa roho yako yote hauwezi kumwacha Sunday mpaka Sunday ndio muongee tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa tuko na mahubiri ambayo ni ya Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tuko na kesha. Ustahili kukaa siku zote awe au kuja hapa tukue watu wawili watatu tuombe Mungu asikie sauti. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri tujue tutakaposikia sauti ya Mungu tutabarikiwa, tutakuwa na uheri wa baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee namba 8, mtumishi wa Mungu.
Kumbukumbu la Torati 30 verse 8 inasema, nawe utarudi utii sauti yake Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Amen.
Amen. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Amen. Sasa wewe utarudi, utamrudia Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumemsahau Mungu, tumemtupa Mungu. Ndiye anasema nawe utarudi uitii sauti ya Bwana kufanya maagizo yake yote. Hii Biblia imejaa maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii Biblia imefanya nini? Imejaa maagizo ya Mungu yenye ukifanya Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Maagizo moja ya Mungu anasema omba utapewa, tafuta. Sasa usipoomba utapewa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni baadhi ya maagizo ya Mungu. Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Ni maagizo ya Mungu. Lakini watu wengi hawaombi, watu wengi hawabishi. Ukitoka hapa ni biashara, ukitoka hapa ni mtoto hajaenda shuleni, ana school fees, ana nini, ni mahangaiko. Na ukiangalia kitabu ambayo ni ya Matthew 6 inakuelezea usijisumbue kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuelezea Matthew 6 27 hapo. Inakuambia usijisumbue kwa neno lolote. Tusome Matthew 6:26. Watu wamekuwa watu, yani tumekuwa watu wa kujisumbua. Tumekataa kusikia sauti ya Mungu, tukijisumbua kwa mambo ya dunia ambayo haina faida kabisa kwetu. Tumekosa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu ya kutojua kuchagua ni nani tutakayemtumikia, kama ni Mungu ama kama ni mali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hatuwezi tumikia mabwana wawili. Lazima uamue kwa roho yako utatumikia nani, ni Mungu ama ni mali. Ukichagua ni mali, tumikia mali, lakini baadaye utakosa roho yako. Ukichagua ni Mungu, tumikia Mungu, baadaye atakulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome.
Mathayo Mtakatifu 6:26. Biblia inasema, waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Na nyinyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua haweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalbuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuambia usijisumbukie. Usijisumbukie, maana hata ndege wa angani hapandi, havuni, hana ghala, lakini yeye Mungu anawalisha wao. Na Mungu anakuuliza kama anaweza lisha ndege ambaye hapandi, halimi, havuni, hana ghala, na wewe si ni zaidi ya ndege? Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatuwezi fananishwa na ndege. Sisi ni zaidi ya ndege. Sasa kile kimeharibu kila kitu, tunajisumbukia maisha yetu, tunakosa kujua Mungu anatusumbukia yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 8 inasema, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na nikasema watu wameshindwa kurudia Mungu Kusikia sauti ya Mungu na kufanya maagizo yake yote yale Mungu anatuagiza kwa sababu ya kujisumbukia. Mtu anauliza nitakula nini kesho? Nitakunywa nini kesho? Nitavaa nini kesho? Bwana Yesu apewe sifa. Elijah alipofanya kazi nzuri ya Mungu, Mungu alimwagiza akamwambia nenda ukajifiche. Na hapo hapo Mungu akatuma kunguru, kunguru akamulisha, na si kunguru mmoja. Biblia inasema Mungu alituma makunguru. Amen. Haikutuma kunguru moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kunguru walitumwa, maana ni wengi. Kunguru akatumwa kumulisha nini? Elijah. Utakaposema neno la Mungu nzuri, utakapofanya kitu cha Mungu kizuri, kunguru atatumwa kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Unapofanya kitu cha Mungu kizuri, unampendeza Mungu, na unapompendeza Mungu, naye yeye mwenyewe anakushughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Angalia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petro. Katika Mathayo 16, Yesu akauliza watu kusema mimi ni nani? Wakasema wewe ni nabii. Wakasema wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofanya kitu kizuri cha Mungu, naye Mungu anakuteteanga. Katika kitabu ya Matthew 16 mstari Matthew 16 ukianzia kama chini hapo, inakuambia Yesu akauliza wanafunzi wake kama wanamtambua. Bwana Yesu apewe sifa. Akauliza watu wanasema mimi ni nani? Akasema wewe ni Elijah, wewe ni mmoja wa manabii. Baadaye Petro akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Naye Mungu Yesu akamwambia, kwa sababu haujanitambua kwa mwili wako ama damu yako, umenitambua kwa sababu ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na mimi ndani yako nitakujengea kanisa. Na hakuna madhabahu, hakuna maroho ya kuzimu yatafanya nini? Yatakushinda. Sasa wakati umemtambua Yesu Kristo, hizo vitu zingine zote yeye ndiye anapiganianga. Anakupigania kila upande. Kwa sababu umekwisha kufanya nini? Umekwisha kumpenda. Ukikwisha kumpenda, hakuna maroho ya kuzimu yanaweza kupata. Lakini hayo maroho yanakupata kwa sababu ya kukosa kumtambua, ama yanakupata kama ni makusudi yake yeye mwenyewe, kama anataka jina lake litukuzwe. Amen. Maana kifo ya Lazaro ilikuwa si hivyo hivyo, ilikuwa inatukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So unaweza kufa kwa sababu ni Mungu anataka jina lake litukuzwe, ndio akuje sasa akufufue. Unaweza kuonjeka, Mungu aingilie kati, ugonjeke ugonjeke akuponye, ndio watu wajue kuna Mungu ambaye anaponya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Mungu unapomtambua anakuonyesha nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekosa kufanya maagizo ya Mungu kwa sababu hawamtambui. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe namba 8, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri. So ukirudi ukisikia sauti ya Bwana, kama ulikuwa usikie sauti ya Bwana, funga, omba, mtolee Bwana zaka na sadaka. Ukirudi ukisikia hiyo sauti ya Mungu, naye Mungu atakufanya utakuwa na uheri, utakuwa na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako. Some namba 9. Ukisikia sauti ya Mungu, mikono yako inakuwa na uheri. Tusome namba 9. Watu wamekataa kusikia sauti ya Mungu Ndio unaona mashida yamewaandama. Kwa sababu Mungu, upendo wa Mungu mkubwa ambao tunausikia leo, amekupatia masharti yenye utafanya na upate kuona nguvu zake. Utakaponirudia mimi kufanya maagizo yangu yote nikuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako. Kazi yako ili ibarikiwe, David, unastahili ufanye nini? Usikize maagizo ya Mungu, umrudie Mungu na usikie maagizo yake, ndio mikono yako ikuwe na wingi wa uheri, ikuwe na wingi wa baraka. Maagizo ya Mungu yako katika hiki kitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu pia anaenda to an extent. Anasema, kwani maagizo yangu yako kule mbinguni, uulize nani atayaendea aniambie ndio niyazingatie. Muulize Magi hivyo. Ndio useme sina kitu kwa hiyo mikono. Kwani maagizo ya Mungu yalifichwa kule mbinguni? Ndio useme hii maagizo ya Mungu iko mbinguni, nani ataniendea anielezee? Ni mstari gani nasema hapo, pastor? Niangalie hiyo kitabu. Maagizo ya Mungu hayako mbali sana kama namba 12, soma 12. Namba 11.
Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako. Number 11 verse 11 inasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia?
Amen.
Amen. Verse 11. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee haje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Amen.
Amen. Si mbinguni. Na ukisoma mstari hapa David, kuna kitu nataka Easter Church waelewe leo. Ndio mimi ukiniambia huna kitu hata siwezi kuhurumia. Maana si mimi naweza kupatia nikufaidishe. Mungu ndiye anaweza kupatia kama utasikia maagizo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema namba 8, nawe utarudi utii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako, ukisikia sauti ya Bwana na ukitii sauti ya Bwana, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako na katika uzao wa tumbo lako. Sasa utaniambia huna pesa namna gani, David? Utaniambia hauna kitu namna gani, David? Wakati Mungu anasema ukisikia, ukinirundia mimi. Maana watu wameenda kwa biashara wamepotelea huko. Watu wameenda kwa kilabu wamepotelea huko. Ndio Mungu anawaambia hao watu wanaenda kwa vilabu, wanaenda kwa mambo ambayo haifai. Kama unataka nibariki kazi ya mikono yako, basi na wewe nirundie. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe utanirudia, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana. Maana ulikuwa umepotea ukakataa kutii sauti ya Mungu. Ulikuwa umepotelea huko kwa biashara ukakosa kusikia sauti ya Mungu. Ulikuwa umepotelea mahali umepotelea, sauti ya Mungu ikapotea kwako Kawira. Lazima urudie Mungu na usikie sauti ya Mungu ndio Mungu apate kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri. Atakufanya nini Easter Church? Na kwa nini sasa huna wingi wa uheri? Kwa sababu haumrudii Mungu, haufanyi Mungu rafiki yako. Wewe uko na rafiki ambao wanakuambia twende ferry, twende Ukunda, twende Pirates, lakini haujaacha Mungu, haujafanya Mungu kuwa rafiki yako akuongozange.
Ukiangalia kitabu ya Isaia 48, Jeremia 48, inasema Mungu ni mwalimu ambaye akuongozaye kwa njia ambazo utazifanya. Ni mwalimu ambaye akuongozaye kwa njia ambazo utaziendea. Sasa sisi hatuna mwalimu wa kutuongoza kwa njia ambazo tutaziendea. Ndio unaona unaweza lala kanisani, unaweza piga mtu kanisani, unaweza toka nje wakati wa mahubiri, haunanga hofu ya kufanya kitu. Wakati mahubiri imeanza ndio unaenda msalani, maana hauna hofu ni nani anatajwa. Lakini ingekuwa ni rahisi yako hapo, ungefunga hiyo jicho yako. Naambianga watu waache madharau na Mungu. Na vile unafanyia Mungu madharau atakufanyia, utashangaa kuona. Mungu si mtoto mwenzako. Cheza na ndugu yako, cheza na dada yako, lakini usicheze na babako ama mamako, na usimchezee Mungu. Maana Mungu haumjui yeye ni nani. Unafunga macho leo maana hakuna mahali kuna kuuma. Lakini ukigonjeka hivi utatamani pasa kuhubiria usikie neno. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya mikono yetu itabarikiwa na nini, Murithi? Kazi ya mikono yetu itabarikiwa na kutii sauti ya Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Somea kitabu ya Luka 6 mstari wa 46. Luka 6 mstari wa 46. Nataka tusikie kwa nini watu hawana baraka kwa mikono yao. Maana nao nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri. Watu wamekosa kutii sauti ya Mungu. Mungu anasema msikae katika baraza la wenye misaa, na huko ndio mnashinda, huko ndio mnakesha, na mnataka bado mkuwa na uheri wa baraka. Itoke wapi? Hiyo baraka itatoka wapi wakati Mungu anaongea na wewe? Mungu si mwanadamu. Anakuambia usifanye hivi nikubariki, na unakosa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee.
Luka Mtakatifu 6:46. Biblia inasema na Luka
Tusome Biblia.
na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Inaendelea inasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Kila mtu ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda. Kwa nini unasikia maneno ya Mungu kila siku na uyatendi? Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee Deveni. Mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi niyasemayo.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishuka nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Amen.
Amen. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na misingi. Mto uliposhukia kwa nguvu ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote.
Amen.
So usiite Mungu kila wakati Mungu Mungu. Unajifanya vile unajua Mungu, eti Mungu Mungu, lakini ukienda kwa practice hauko. Kile kinafanyanga mwanafunzi ajulikane ni mwerevu, mpelekee mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa games wa kuimba.
ama wa football. Mpelekee mtihani ndio tujue kile alikuwa anafundishwa na mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. So kuita Mungu Mungu haimaanishi ya kuwa unafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata Mungu anasema mwenye anafanya mapenzi yangu mimi najua mfano wake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi naambianga mtu hata saa ingine, hebu kaa tu ujisikilize kama utarithi ufalme wa Mungu ama utaurithi. Maana tabia zako zenye uko nazo zitakuambia wewe ni nani. Hata wewe mwenyewe vile unasikianga Mungu, hata wewe mwenyewe vile unafanyianga Mungu, unajua njia yako ni gani. Kwani David watu wanaenda hii njia nyingine hawajui? Si wanajua? Hata jana niliona kijana ameandika, amevaa t-shirt kwa mgongo kimechorwa kizanamu, alafu kimeandikwa to L. Inamaanisha nini huyo mtoto? Ameandika shita t-shirt imevaa, na walikuwa wawili. Mmoja yake ilikuwa imechorwa simba, mwingine kizanamu hakina yani kile skeleton. Mwingine skeleton imeandikwa to L. Mwingine yake ni simba nayo imeandikwa sijui nini kisimba kisimba hivi. Hao vijana wanaambiana mimi ni shetani, usinichezee, naweza kurarua rarua. Sasa anaona yeye akijiweka hizo maneno mabaya kwa mgongo ya kuwa watu watamuogopa kuwa ni mkali sana. Lakini wacha nikwambie, mtu ambaye anaenda jehanamu anajijua hata kabla hajakufa, ambiwa njia yako ndio hii. Na mwenye anaenda mbinguni hata yeye mwenyewe hapa duniani anajua, mimi nikifa naenda kwa Yesu. Kuna vile wanaambianga na wanasemeshananga na Mungu wake, anajua vile tunaongea na Mungu, mimi nitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni kujidanganya Easter Church. Na mtu hawezi kudanganyika. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hawezi kudanganyika na hawezi kudanganya roho yako. Wewe ndio unajijua vizuri mahali pale unataka kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe utarudi uitie sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Mungu anakuagiza toa the 10% ndio nyumba yangu isikuwe ukiwa, na mimi nipate kuondoa walaji wa njia zako. Nani anatii hiyo sauti? Kila siku ni mikopo, unaenda kukopa watu pesa ufanye biashara, lakini mambo ya Mungu hufanyi. Hivyo Mungu anakuambia tii sauti yangu na mimi nikupatie uweri wa vitu kwa mikono yako. Huwezi kutii hiyo sauti ya Mungu. Huwezi kusoma Biblia ambayo Yoshua aliambiwa na neno langu lisiwahi ondoka kwa kinywa chako mchana wala usiku, ndio upate kuwa na miaka mingi na upate kuwa na uweri na upate kuishi miaka mingi na upate kufanikiwa kwa chochote kile utafanya. Sasa unataka ufanikiwe kwa chochote kile unafanya, na hata hiyo Biblia usomagi, eh? Hata maombi yako ni hauna nafasi ya kuomba, ni biashara, lakini unataka ufanikiwe. Unafanikiwa na nani? Nani anakufanikisha? Eh? Kama unataka kubadilika na kama unataka kupata kile unatafuta, utafuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na usipotafuta, ujue hakuna vile unaumiza nayo Mungu. Hata yeye alijua kuna wenye hawasikiangi, akasema nimeweka mambo manne mbele yenu. Nini na nini, David? Uzima, mauti, mabaya na mema. Sasa hata Mungu anajua kuna watu bado hawapendangi mabaya mazuri. Amekwambia chagua, ama hakusema chagua? Eh? Na akisema ukijisikia ni kuimba, imba sana. Ukijisikia ni kuomba, omba sana. Kama wewe unaweza kufundisha watu, yaani kile kipawa uko nacho kifanyishe kazi sana kama unaweza wako wakati huu. Kuna mtu anajua nikiimbisha kanisa hiyo siku itachangamka, lakini hawezi kutumia hiyo kipawa yake. Anaonea Mungu wivu. Uonei Mungu wivu, wewe ndio unajionea wivu, kwa sababu utachomeka ushangae. Chochote kile Mungu amekupatia ni umtumikie, umpende. Mungu alikuumba ndio umpende na umtumikie, umpende kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kama kumuimbia. Amen, David. Amen. Na umpende kwa mali yako.
Ulimtolea Mungu pesa ngapi leo kanisani? Na Mungu amesema kama unanipenda, nipende mpaka na pesa yako. Nipende na mbuzi zako. Nipende na hizo maharage zako. Nipende na kila kitu, mali zako zote nipende na hizo. Umependa Mungu na nini? Na wewe unatarajia Mungu akupende. Atakupenda na umemfanyia nini huyo Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengine hatustahili kuwa yanatusumbua akili. Kama huna kitu, jua wewe mwenyewe ndio umesababisha usikuwe nayo. Na ukitaka kukua nayo utamrudia Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka ukopeshe watu utafanya nini? Eh? Ukitaka ukue sasa wewe unakopesha watu, utamrudia Mungu. Ufungue kazi yako saa 12, ufanye kazi yako, ikifika hata kama ni saa 12, nenda ukatafute Mungu. Hiyo kazi yote umefanya kutoka asubuhi, kama hujapata pesa utaipata usiku? Eh? Easter Church, tuongeeni ukweli. Mchana si wakati wa mwanadamu kufanya kazi. Mchana ni wakati wa wanyama kutawala. Usiku, mchana wanyama kama simba huwezi muona mchana, atalala pangoni mchana. Lakini ikifika usiku ataamuka aende akatafute chakula. Na unamzuilia kuenda kwa jirani yako hapo akule mavitu hapo. Unamzuilia kwa sababu wanadamu walalangi usiku. Mpaka wamekosesha wanyama uhuru. Hata utu tuka unaita kali ya Mungu ama nini? Hizi Kanungu Maria. Mtoto wangu alikuwa anasikia analia, anasema usiite hii kitu jina ya mamangu Kanungu Maria. Kwa nini mama yangu? Uliacha kulia Destiny? Hata nilikuwa nikicheka mimi mwenyewe. Anasikia Kanungu Maria, Kanungu Maria. Kanu? Oh, Ndundu Maria. Sasa anasema wananiita Ndundu jina ya mamangu. Na anapiga sana watoto hapo. Naita Ndundu jina ya mama yangu. Sasa hii Ndundu Maria wanaikosesha mahali ya kwenda ya kukula. Hata nakutana kila siku tumeuliwa barabarani. Maana sasa tunatembea usiku saa 2, ukiingia kangiza ndio tunaenda tukikula. Na hapo sasa vijana hata hawajalala. Wakisikia tiritiri kwa manyasi kidogo wanaingia kukachukua huko ndani. Tafadhali vijana. Usiku ni kufanya kazi, kusoma, kuandika mchana. Ikifika usiku ingiani kwa nyumba mkalale. Ndio mpatie viumbe za Mungu uhuru wa kutembea. Bwana Yesu apewe sifa. Si wao wamekaa mapangoni wakawapatia uhuru wa kufanya kazi zenu. Kwa nini nyinyi msiwapatie uhuru wa kukula? Bwana Yesu apewe sifa. Number 9, number 11, number 10. 10 David.
Verse 10, Kumbukumbu la Torati 30 verse 10 inasema, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati,
Katika Biblia.
ukimwekelea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama utafuata mambo yaliyoandikwa katika Torati. Kama huna Biblia, nunua Biblia mangi. Fuata mambo yaliyoandikwa katika Torati. Na mambo na mostly nakwambianga ukiomba, fungua Biblia mahali popote. Mahali popote, maana hiyo Biblia imewekwa sababu yako. Kuna watu hawajuangi maneno mengi kwa sababu walisoma Isaya na wanakaanga kwa Isaya. Fungua Biblia katikati. Hiyo kitabu utafungua, soma. Usikie inakuonya nini? Usikie inakuambia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ifuatilie kabisa usikie Mungu alianza kusema nini. Sana sana Mungu anaanzanga na baraka. Akimalizia na kuambia kama utausikia sauti yangu na mimi nitakuangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo maagizo amekuagiza hapo juu, fanya. Kwa sababu chini huko naye atakuangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Upate kupenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. Usikie maagizo ya Mungu Na ukisikia maagizo ya Mungu kama ilivyoandikwa katika Torati, ukielekea kwa hiyo Torati, utampenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kupenda Mungu kwa moyo wako na huwezi kupenda Mungu kwa roho yako kama usomi Torati. Torati ndio inafanyanga mtu akuwe na moyo wa kupenda Mungu. Wakati unasikia Sauli alimfuatilia Daudi, akaenda akalala mahali Daudi alikuwa amelala. Daudi akaamka akakata vazi lake, na unasikia usingizi mzito kutoka kwa Mungu ukamkujia Sauli. Usingizi mzito kutoka kwa Mungu ukamkujia Sauli. Ndio Daudi apate kuamka akate hilo vazi lake bila kumsikia. Ukisikia vile Mungu alikuwa anafanyia wateule, sasa wewe utakuwa na nguvu ya kuabudu huyu Mungu. Lakini nguvu imekuishia kiasi ya kulala kanisani kwa sababu haunanga time ya Mungu, haunanga wakati wa Mungu. Shughuli ni zako wewe mwenyewe, ndio una wakati wa kusikiliza Mungu, kwa sababu bado mambo yako yako kwa akili. Lakini tukiingilia mambo yako yale unapenda, utachangamka dada, au utafunga macho. Tukiingilia zile kazi unapenda, utasikiliza vizuri injili ya Mungu. Ni vile tuko mambo ambayo hayakupendezi na unapata nafasi ya kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu anakupendeza huwezi kufunga macho. Amen. Utapenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Namba 11. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako. Mungu anakuuliza, kwani Biblia nilikupatia? Nikaenda kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa Paulo, nikaenda kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa Daudi, nikaenda kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa Moses akaandika hizo vitabu. Kwani hayo maagizo niliwaagiza wakuandikie ni mazito sana kwako? Mimi siisikia Biblia ikiwa nzito sana kwangu, kwa sababu niko na hamu nayo. Kuna vitu nyingi nataka kujua katika ile Biblia. Nataka kusikia Daudi alimalizia maisha yake namna gani? Moses alikufia wapi? Paulo after kurudishwa kwa njia za Mungu, maisha yake ilienda namna gani mpaka mwisho? Kwa nini Mungu alipenda Daudi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu alipenda Caleb? Akasema nimeona moyo. Caleb alikuwa na roho nyingine ndani yake. Kwa nini Mungu alipendezwa na Caleb? Bwana Yesu apewe sifa. Niko na hamu ya kusikia mambo mengi sana kwa Biblia, na niko na hamu ya kufanya mapenzi ya Mungu ninapokuwa katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito kwako wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atatupandia mbinguni akatuletee haje atuambie tusikie tupate kufanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata aseme, kwani maagizo ya Mungu yalirushwa kule pande ya feri ya kuwa, maana Mungu anakuambia utakaponirudia na kufuata maagizo yangu utakuwa na uweri wa nini? Wa baraka katika mikono yako. Sasa kwani hizi maagizo hizi Mungu ametuagiza siko kule feri, tuulize nani atatuvukia atuletee ndio tupate kufanya tubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maagizo haya si mbinguni, hata useme ni nani atatupandia mbinguni atuletee, aje atuambie tusikie tupate kufanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata tuseme ni nani atakayetuvukia bahari atuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wewe umekataa kufanya kwa sababu yako wewe mwenyewe, si eti maagizo yako mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno li karibu nawe sana. Namba 14, David, Pastor David.
Namba 14 inasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Sasa maagizo ya Mungu yako katika moyo wako. Hata wakati umekosa kwenda kanisani, unajua ni mimi nimekataa, lakini leo ni siku ya kanisa. Ndio Mungu anasema haya maagizo ni kuagiza, hata wewe mwenyewe unajua uko nayo kwa kinywa chako.
Unaambia watoto wako leo ni Jumapili, lakini siendi kanisani. Unaambia watoto wako leo nastahili kupika pilau, lakini upiki. Kuna vitu ambavyo unavijua lakini unavidharau kwa sababu hutaki kubarikiwa na Mungu. Ukiona mtu ambaye anadharau mambo ya Mungu ni kwa sababu anataka kuishi akiwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu ambaye asikiangi maagizo ya Mungu, huyo mtu hajielewi, hajawahi keti ajue mimi ni msafiri na ajue mimi kuna siku huyu Mungu nitakuwa mgeni wake. Mtu yoyote akikufa ni mgeni wa Mungu. Amen. Ndebende. Mtu yoyote akikufa ni mgeni wa Mungu, lakini baadaye ataamusha wateule. Na nilisoma Biblia ikaniambia wale waliokufa ndio wataamushwa wakiwa wa kwanza. Wale walikufa ndio wataamushwa wa kwanza. Wale walikufa wakiwa ndani ya Kristo ndio wataamushwa wakiwa wa kwanza, ndio wapatiwe mabawa mulaki Yesu. Na sisi wenye tuko hapa pia tutamulaki Yesu. Lakini wale walikufa wakipenda Mungu ndio watakuwa wa kwanza kumulaki huyo Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Si eti sisi tutaanza kumulaki kama wamekufa, watafufuliwa ndio tumulaki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni vizuri ufanye bidii zote, usikufe kama uko na dhambi. Eti unatafuta vitu za dunia alafu baadaye umekosa kusikiza maneno ya Mungu ukakufe na dhambi. Na yangu utajuta. Hiyo siku tu utafunga macho hivi, hautapata pastor akikuhubiria hapo kwa kaburi. Wewe penda Mungu, fanya maagizo ya Mungu, sikia sauti ya Mungu. Wapi? Sasa ndio nakwambia hivyo. Ukishakufa hata tunakutupa na tutanaondoka mahali tumekutupa. Tunarudi nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwenye anazikangwa kwa ndani ya nyumba, anapelekangwa pale chini ya nyumba pale. Kama kwetu ni hapa 20 foot, unaenda unazika huko, alafu unarudi nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Tafadhali. Sasa ni high time. Kama hutaki hizi baraka za Mungu, wewe tafuta uzima. Na ujue ukitafuta Mungu, ukitaka uzima, baraka zinaingilia. Amen. Unaweza kosa kuambia Mungu nipe gari, nipe ndege, lakini ukimfuata hayo mengine automatic yanakuja. Kwani Sulemani aliomba utajiri. Lakini kuna tajiri anaweza mpata Sulemani hata dunia ya leo? Yeye aliomba Mungu nisaidie nijue kuingia kwa watu hawa na kutoka. Hiyo ndio kitu aliomba. Ndio sasa wajua watu wana mambo mingi. Usipoomba Mungu hekima, hawezi ishi na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wanadamu karibu waushinde Mungu. Mungu akasema sitasumbuana na mwanadamu. Maana yeye ni kama mnyama, akili yake ni mbovu. Akiambiwa asikii. Ni kama ng'ombe anaambiwa kaile usiingie kwa hiyo shamba. Akiona umwangalia anaingia kwa hiyo shamba. Kasema hao watu ni kama wanyama. Lakini najua mwana Isa hajajua si kama mnyama. Ungekuwa kama mnyama ungekuwa hapa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi ni watu wazuri na Mungu atazidi kuwabariki. Tusomee namba 14.
Lakini neno li karibu nawe
Lakini neno li karibu nawe sana, li karibu katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
ili na moyo wako,
Ndevedi, angalia nimekuwekea mbele yako uzima uzima, mema, sauti, mabaya.
na mema,
Namba 16. Kwa hivi ni kuagizayo leo kumpenda Bwana. So unaambiwa umewekewa vitu vingapi mbele yako? Na hapo mwisho Mungu anakuambia sasa nimekuagiza mpende Mungu. Amekuambia, amekuwekea uzima. Uzima, wewe usikuwe mgonjwa. Kitu ya pili, mambo mazuri, ukuwe na haria, ukuwe na vitu ya kupendeza, wewe mwenyewe upendeze. Namba 3, mauti. Kama utampenda ukufe. Namba 4, mabaya. Kama utampenda kuanga kwa mabaya tu. Lakini anakuambia namba 16, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Anakuambia na kuagiza mimi kama Mungu wako. Nimekuwekea vitu vinne.
Lakini nakuagiza mimi kama Mungu wako umpende Bwana Mungu wako. Namba 16.
Verse 16. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Umesikia upendo wa Mungu, David? Upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 16 nakwambia kwa hivi ni kuagizavyo leo, na ukumbuke umewekewa mambo manne hapo nyuma. Namba 15 amekuwekea mambo manne uchague. Sasa namba 16 nakwambia hivi ni kuagizayo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Amen. Ili upate kuwa na mema na upate kuwa na uzima na upate kuwa na uweri wa wingi wa mikono yako. Namba 2, kwa kuenenda katika njia zake. Mungu amekuagiza kupenda Mungu. Kitu ya kwanza kupenda Mungu. Hiyo 16. Kwa hivi ni kuagizayo leo kupenda Bwana Mungu wako. Kupenda Bwana Mungu wako ni kuenenda katika njia zake, number 1. Number 2, kushika maagizo yake. Ukishika maagizo ya Mungu unapenda Mungu. Ukienenda katika njia za Mungu umependa Mungu. Ukisikia hukumu za Mungu umependa Mungu. Amen, Pastor David. Amen, Pastor Ezra. Umesikia kumpenda Bwana. Yaani Mungu amekuwekea mambo manne mbele yako, alafu anakuambia mimi nakuagiza leo umpende Mungu Bwana Mungu wako. Kuenenda katika njia zake ndio namba 1, ndio kupenda Mungu. Na kushika maagizo yake ni kupenda Mungu, na hukumu zake ni kupenda Mungu. Anakuambia ukifanya mambo matatu, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na hukumu zake, hapo sasa utapata kuwa hai, utapata kuwa na kuongezeka na kufanya nini? Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako na kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. So utakapopenda Mungu wako utapata kuwa hai, utaongezeka, utabarikiwa katika nchi yako. Na hiyo yote inafanya ubarikiwe hivyo ni maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini moyo wako ukigeuka, sikia sasa. Nawaambianga someni kifungu yote msikie vile Mungu anapendanga. Atakwambia baraka zote hapa mwanzo mwanzo. Alafu mwisho atakwambia lakini kama hutasikia. He. Nadangu Eunice, ukiona mtu ana kitu muulize kitu ya kwanza. Unaendanga kanisani? Unatoleanga Mungu tithe? Unatoleanga Mungu sadaka? Utasikia hakuna kitu anafanya. Eh? Unafanyaga Mungu kazi gani kanisani? Ana kitu. Ndio maana yake ana kitu kwa mikono yake. Huwezi tumikia Mungu alafu kuwe hauna kitu kwa mikono yako. Hapana. Mungu wetu hayuko namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee 17, David.
Verse 17, 30 verse 17. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia.
Na miungu mingine ni pesa. Mungu amesema huwezi tumikia miungu mingine, miungu mabwana wawili.
Amen.
Huwezi tumikia Mungu na ukatumikia pesa, mali. So miungu mingine msifikirie ni waganga na wachawi. Eti kwa sababu wanagi kwa mchawi, wao utumikie miungu mingine. Miungu mingine niyo sasa huwezi tumikia Mungu na mali. Maana utamchukia huyu, utapenda huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na 18, David.
18. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi.
Kama upendi Mungu utakufa hivi sasa. Kama upendi Mungu haufikishi hata miaka 70. Maana shetani anakuwinda. Shetani ako nyuma yako. Ni wewe sasa umuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Shetani ako wapi? Lakini ufanye nini? Umuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukimuona unaweza kimbia mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lee, njoo hapa. Njoo hapa.
Sasa kwenda Destiny, njoo hapa. Anza kumfuata pole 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 pole. Tuseme sasa huyu Destiny ni mwizi na nataka kupiga yule kijana ngeta. Amemuona na 50,000. Iko wapi 50,000 yako? Chifanya hivi baba, na kama una pesa mingi. Hivyo. Sasa huyu kijana ana pesa mingi sana. Na hiki kijana kingine kimemuona ako na pesa. Sasa kinataka kumuibia. Na anamfuata na akona kachuma, nataka mkonge hapa ya shingo. Ndo apoteze fahamu achukue hiyo pesa. Sasa atamfuata. Bahati mzuri maana kijana anaabudu Mungu, atasikia roho akimwambia angalia nyuma. Atakapoangalia nyuma ataona mtu na kimuti kinakuja. Atatoroka. Amen. Hii ni kimuti umebeba, nenda sasa mtaimu ya hapa. Mtaimu ya shingo, inua hiyo fimbo. Hebu rudi nyuma tena. Rudi nyuma kidogo. Anza kutembea ukiringa. Roho wa Mungu akwambia angalia nyuma. Akiona huyo mwizi atatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo watu wengi hatujui. Shetani anatuandama hivyo kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tungekuwa na ufahamu wa kujua kuna shetani ambayo anatuwinda kila siku, hatuwezi kataa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukijua kuna kitu inatuwinda, tutakuwa makini. Biblia inasema, asante, barikiweni katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mwanadamu ni kama samaki na maisha ya mwanadamu ni kama ndege. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati unakataa kusikia sauti ya Mungu, unaweza windwa wakati wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wowote unaweza kuwindwa kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu. Tusomee namba 18 David.
Verse 18 inasema, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani ukaingie kuimiliki.
Huyo ni mwanadamu amesema ama ni Mungu? Magi. Mungu amesema kama mtasikia sauti yangu muniabudu, miaka yenu nitapunguza. Ndio unaona vijana wanakufa kama nini? Wasichana wadogo enda mochari ndio wamejaa. Miaka 20 mpaka 35. Hao ndio watu wamejaa mochari. Kwa sababu wameambiwa wasikie sauti ya Mungu hawasikii. Kila mtu anakimbishana na mambo yake ambayo atamfaidi. Na huwezi faidika kama umemwacha Mungu. Kimbishana na mambo yako, weka wakati wa kuabudu Mungu. Weka sadaka yako nzuri umpelekee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Weka nyimbo zako nzuri sana tuimbie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kila siku ujaribu kuona unafanya kitu kizuri kinapendeza Mungu kwa nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee tena David.
Verse 18. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Verse 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Mungu alikuwa na hasira gani? Mpaka amesema nimeweka mbingu na nchi kuwa ushuhuda. Nimeweka mbingu na nchi kuwa ushuhuda. Mungu alikuwa na hasira gani mwana nani? David? David mdogo.
Hasira mbaya.
Mungu alikuwa na hasira gani aseme nimehusisha mbingu mpaka ardhi isikie. Mimi nimeweka uzima mbele yako, mauti, mabaya na mema. Mungu alikuwa na hasira gani? Alafu unacheza na Mungu. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Apostle alisema jifundishe kucheza na ng'ombe na mbuzi na paka na panya, lakini usichezee shetani. Wakati unacheza na shetani ni wakati unaagizwa na Mungu fanya hivi, wewe unaendelea kukaa kwa shetani. Unachezea shetani, atakurarua dada. Shetani achelewi, atakurarua. Hiyo miaka yako hutatimiza. Unasema unatafuta pesa, unamsahau Mungu. Shetani sasa kama upendi Mungu, ana nguvu za kufunga milango yako isifunguke. Na nani atakaye? Tusomee kitabu ya First Petro 3:10 mstari kama wa 9. First Petro 3 mstari wa 9. Napenda kuwasomea sana hiyo kwa sababu Biblia inasema nani atakaye wadhuru mkiwa katika juhudi wa kutenda yaliyo mema. Shetani hakuna uwezo na maisha yako kwa sababu haufikirii mambo mazuri kwa Mungu. Wewe ni kazi tu na watoto wako kukula na kunywa. Haujui kama si Mungu ungepata huyo mtoto. Haujui kama si Mungu huyo bwana ungempata. Eh? Lakini wewe ni kimbishana na kazi. Na Mungu anakuambia hata usijisumbue, usisumbukie maisha yako. Ukiuliza utakula nini ama utakunywa nini? Maana hata ndege wa angani wenyewe hawalimi wala hawapandi, lakini nawalisha. Kwani wewe si wewe ni wa maana kuliko ndege? Hiyo maneno maagizo ya Mungu bado usikii. Kila siku ni usiku wa manane. Unabisha mlango, unaingia nyumbani, unafanya kazi. Kazi gani hiyo? Hiyo ni ya kujitafutia, si ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea David. Nani atakaye wadhuru mkiwa katika juhudi kufanya yaliyo mema? Aha.
Verse 13. Waraka wa kwanza wa Petro 3:13. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Nani atakaye wadhuru mkiwa katika juhudi wa kufanya yaliyo mema? Nani anaweza kudhuru? Ni mganga mgani anaweza kuona? Ni mchawi mgani anaweza kuona ukiwa katika juhudi kufanya yaliyo mema? Hata kama mtumishi wa Mungu Ayubu aliguswa na shetani, lakini si ni Yesu Kristo mwenyewe alikubali? Eh? Kwani alienda akamkuta huko akamuiba? Kwani alimwangamiza pasipokuwa na ruhusa ya Mungu? Kama Mungu ameruhusu wa shetani kwako ni sawa, lakini ni nani atakaye kudhuru ukiwa katika juhudi kwa kutenda yaliyo mema? Na ujue kama Mungu ameruhusu shetani akupiga, akuguse tu hiyo kidole, anataka utukufu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa anataka utukufu kwa maisha ya Ayubu. Shetani amjaribu aone si watu wote wa kujaribiwa. Hata wewe si mtu wa kujaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiruhusu mabaya kwako ana sababu kwa nini ameyaruhusu. Mungu wetu aliporuhusu Yesu Kristu akuwe sadaka hapa duniani alikuwa na sababu. Na Yesu Kristu mwenyewe alitembea kila mahali akisema, mimi siku zangu hazijafika. Ni siku zangu hazijafanya nini? Siku zangu hazijafika. Anakuwa anatembea akisema, mimi nafanya kazi ya Mungu. Nafanya mapenzi ya Mungu. Lakini wakati wangu ukifika, mtanitafuta mtanikosa. Ni vizuri ukae kama Yesu Kristu ambaye aliambiwa nimekutuma duniani ukaondoa dhambi za watu hawa. Na akaenda akijua mimi ni sacrifice. So alikuwa anasema ni wakati wako hujafika, lakini ukifika nitakufa, baada ya siku 3 nitafufuka, nitaenda kwa baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ulipatiwa kazi, lakini kazi ambayo ulipewa na Mungu hujui. Ni kama Mungu alikwambia nenda ukafanya kazi. Hata kama Mungu alikwambia fanya kazi, ndio usikuwe illiterate, ndio usikuwe mtu wa kuombaomba. Hakufanya eti nenda ukajisumbua fanya. Si hata mwenyewe anakuambia usisumbukie maisha yako. Ukiulizwa utakula nini ama utakunywa nini, fanya kazi, lakini ukijua mimi ndio napeana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Number 19.
Deuteronomy
Deuteronomy.
30 verse 19 nasema, nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo.
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Umesikia wewe na uzao wako. Kama hamtachagua uzima, kama hutachagua kusikia maagizo ya Mungu ndio uishi, basi utakufa wewe na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uchague kufuata maagizo ya Mungu. Yale Mungu anakuagiza leo ufanye. Zaka na sadaka leteni kwa nyumba yangu, ili kiwemo chakula. Nani anatii hiyo amri? Nani anatii hayo maagizo? Ni kila siku kusema sina pesa, sina nyumba, sina gari. Lakini Mungu anakuambia nitolee zaka na sadaka kwa nyumba yangu, kiwemo chakula cha kutosha, ili na mimi nifungue madirisha na milango ya mbinguni, Nikumwagie baraka hata ukose mahali pa kuweka. Ama asemi hivyo? Tusomee Malaki 3:10. Anasema nikumwagie baraka hata ukose mahali pa kuweka. Sasa sisi tunategemea wanadamu, lakini maagizo ya Mungu yalitoka kwetu. Hatujuangi kile Mungu anataka tufanye ndio atubariki. Lakini tunajua vile watu wa loan wanataka tufanye ndio watupatie loan. Tunajua tunastahili tulipange 1700 per week ndio tupate loan. Lakini hatujui maagizo ya Mungu yenye tunastahili kufanya ndio atumwagie baraka. Tusomee maagizo ya kwanza ya Mungu.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11 Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hatayaharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Sasa watu wanakimbishana mambo lakini hawajui sheria ambayo wanastahili kufuata ndio Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni vizuri ujue mwalimu wako anapendanga ufanye nini. Hata mwanafunzi ili apendeze mwalimu, ili mwalimu apende mwanafunzi, lazima akuwa akiuliza swali, kuna mwanafunzi anainua mkono, ndio mwalimu anampenda. Na mwalimu akitaka chaki kwa office, atakwambia David, niletee chalk. Akisikia kiu atakwambia David, niletee maji. Ndio ukitaka Mungu akubariki, kuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, kuwa rafiki wa Mungu. Amen. Ili upendeze Mungu, kuwa rafiki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu atakupenda wakati anauliza swali, unainua mkono. Amen. Ukienda kwa daktari, umwambie daktari mimi ni mgonjwa naumwa na kichwa, atakwambia wewe ni malaria. Fungua hapa udungwe shindano. Ukikataa kufungua udungwe shindano, utaaffect daktari na nini? Si utatoka tu utaenda. Ukienda kwa mwingine atakwambia unahitaji shindano ya hapa. Utakataa. Lakini utamuaffect na nini? Hata usipofuata maagizo ya Mungu, hakuna siku utaaffect Mungu. Lakini maisha yako yote itakuwa ni dhiki na taabu hapa duniani. Na kifo yako itakuwa ni ya mapema. So ni vizuri na mapema tufuate sheria ya Mungu. Tusisubiri wakati hali zetu zitakuwa mbaya tumfuate Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hali yako inapokuwa mbaya, hata wewe uombangi, ni zile vitu ambazo uliweka zinakuongeleshea ama zinakuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unakuwa na dhiki ama na taabu magi, hakuna maombi unaweza omba.